Yes, na hii ndio No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Siku njema na ya kipekee. Kila siku njema tunapata nafasi ya kushia kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mi Veronica Frenki. Ndio. Msimu huu tuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Nasra. Mimi nilipousikia nikasema hakika mengi nimeyasikia, basi na haya nayo ni mapya mapya kwangu. Hakika vifua vya binadamu vinabeba mambo mengi sana. Mambo mengine sio rahisi mtu kusema, lakini yule ambaye ana moyo wa dhati na kuamua kuyasema, hakika anatamani na sisi jamii tujifunze, mazuri tuchukue na yale ambayo ni mabaya basi na tuyaache. Ndio. Leo tunasogea mbele zaidi. Nasra jana aliishia pale akitueleza sasa ni siku ambayo anatoka out ye pamoja na shemeji yake na ndo anaelekea out. Nini ambacho Nasra anatueleza zaidi? Niko hapa leo tuendelee mbele zaidi, lakini ili nikutendee haki katika muda huu wanaofita, basi ni vyema nami nikakujuza kuhusu mchongo pesa ili upate pesa. Pesa ni muhimu sana jamani. Basi furahia utajiri kwa kucheza mchongo pesa. Kwa kuwa wewe unatamani kupata pesa, basi mimi niko na pesa hapa. Shingapi tunayo leo katika No Filter hapa mpaka saa 3 kamili usiku. Leo bwana, kwa sababu tuko tuna maandalizi kwa ajili ya sikukuu yetu ambayo iko mbele yetu, mchongo pesa wanataka kumfurahisha kila mtu leo katika siku ya Friday, hivyo yani. Kila saa inatoka shilingi 500,000 kwa washindi 20. Ni 500,000 kwa washindi 20. Ukipata 500,000 niambie sikukuu yako itakuwaje? Itakuwa amazing sana. Basi ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku. Kuanzia saa 3 hadi saa 6 usiku kuna shilingi milioni 2, milioni 2 kwa washindi 15. Jamani, haya yote nazungumza, mtaji ni buku yako tu. Watu wanapata na wewe una nafasi kupata, kwa sababu leo tuko kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye sikukuu, pesa zinatoka nyingi. Hivi utakosa katika hawa 20 rafiki yangu, katika hawa 15 basi utakuwepo wewe lazima. Mtaji ni buku, shiriki sasa hivi. Nenda kwenye menu ya simu yako, nenda pale lipa bill, namba ya kampuni 32 13 33, kombo kombo namba, weka neno pesa, weka buku lako hapo, kamilisha muamala, relax na ujumbe utakufikia muda sio mrefu. Anza na buku, maliza na utajiri, si tunaamini hivyo. Ndugu yetu Nasra anatueleza. Nasra anasema basi nikueleze haya mimi Nasra, leo siku ambayo tunatoka out, mimi na shemeji yangu tulienda sehemu nzuri ambayo shemeji ndo alichagua na yeye ndiye mwenyeji wangu. Tumefika mahali hapa, tulipata meza ya watu wawili. Kwa hiyo tukaketi, ilikuja menu na shemeji akaniambia naomba leo uwe huru. Ile mambo ya kusema naogopa shemeji atafanyaje, mimi najua unapenda kunywa, japo najua hunywi sana. Ni kweli mimi ni mtumiaji wa kilevi, japo sio kiivo, na huwa sipendi kwanza watu wajue kama mimi ni mtumiaji. Na shemo akaniambia najua kinywaji ambacho utaenjoy zaidi. Basi mimi tu nikawa natabasamu. Zingatia neno mama aliniambia, usifanye mambo kuwa magumu. Yani ile kuanza kubembelezana bembelezana kama watoto, yani nifanye mambo kwa wepesi. Kwa hiyo nilitabasamu tu, nikamwambia Shem, kipi ambacho unaona kitanifaa katika muda huu? Akaniambia kuna waini moja nzuri sana, naamini itakuwa ni mwanzo wa kuitumia, utaipenda tena, utakuwa unaniambia niagizie kama ile. Nikatabasamu. Kwa upande wa vinywaji, na yeye akaagiza kinywaji ambacho anakunywa. Shemeji yangu naye ni mtumiaji naye, japo na yeye sio kivo, lakini leo alisema natamani kuenjoy, so to enjoy. Tuliagiza chakula pia. Na tulipata muda wa kujadili tule nini. Akaniambia pendekeza wewe tule nini na nini, na mimi tukashauriana pale ili tupate mchanganyiko wa chakula ambacho tutakipenda sisi sote. Basi ili zoezi lilifanikiwa. Tukiwa tunangoja chakula, vinywaji vilitangulia kwanza.
Basi wahudumu wakatuhudumia kutoka kwenye glass nini, na tukagonga cheers na shemeji. Shemeji akasema leo ni siku ya furaha, na mimi nikatabasamu nikasema hakika leo ni siku ya furaha shemeji. Basi kila mmoja akapiga fundo moja. Si unajua ukigonga cheers haitakiwi kuweka glasi chini eh? Ehe, ukigonga cheers sharti unapiga kwanza hata fundo moja, halafu ndo unashusha glasi. Basi na mimi nilifanya hivyo na tukaendelea na mazungumzo huku tukiendelea kunyanyua glasi mdogo mdogo, kinywaji kikizidi kushuka. Stori za hapa na pale tunapiga. Zaidi aliniambia kuhusu kazi, au nachoka sana, nataka nipate muda siku nipumzike na vitu kama hivyo. Chakula kikaja, tukala chakula tukakifurahia sana, na stori nyingine za hapa na pale tukapiga. Sasa mimi sio mtumiaji sana wa kinywaji, na hasa kwa kinywaji ambacho pia sijazoea kutumia. Hii ni waini, naona kama ilikuwa na alcohol ya juu kidogo. Kwa hiyo nilianza kama kuchangamka mapema. Kwa mpaka tunakuja kumaliza chakula na Shemo ananiambia kunywa nzuri sana hii, haina hangover, utajisikia tu vizuri. Nikawa niko katika hali ya uchangamfu. Hali ya uchangamfu ina maana inaondoa woga pia. Ehe, aibu nikimaanisha. Kwa sasa hivi hata Shemo akinitazama na mimi naweza nikamtazama kidogo nika hivyo yani. Nasra anasema sasa, nakumbuka sentesi mama aliniambia, usikae kishamba, muulize mtu maswali. Kitu gani unatamani Mungu akufanyie? Yani ni mtu kumdadisi dadisi uone uhitaji wake mkubwa ni nini katika nyakati kama hizi, kipaumbele chake ni nini? Usije ukaenda tofauti na, yani tukawa tofauti na kile ambacho yeye anakitamani. Yani hayo ni mambo ambayo mama aliniambia kwenye mazungumzo. Ina maana tutakuwa na picha. Nilimwambia Shem nikuulize kitu, akaniambia niulize leo, niulize swali lolote. Nikamwambia hivi, kwa mfano, natolea mfano, Mungu anashuka pap, anakuuliza unataka nikufanyie nini? Unatamani Mungu akufanyie nini? Labda ambacho kitu huna unatamani Mungu akupe. Aliniambia kwa nini unaniuliza hilo swali? Nikamwambia natamani tu kujua, hata mimi pia ukiniuliza nitakujibu. Akacheka akaniambia najua unajua natamani nini. Nikamwambia sasa mimi sijui, wewe ukiniambia ndo utajua sasa. Akaniambia kiukweli, kutoka moyoni, yani mimi sasa hivi Mungu anashuka hapa sasa hivi ananiuliza unataka nini? Nataka watoto. Yani Mungu atakavyonipa, yani anipe mapacha mapacha watatu, anipe watatu watatu, atakavyonipa, ila natamani kupata watoto. Nikamwambia kwani Shem, hivi ni kweli kabisa wewe huna mtoto hata mmoja? Akaniambia na ningekuwa naye kwa nini ningemficha? Hata wewe ungemjua, kwa sababu mtoto ni baraka. Akaniuliza, na wewe una mtoto ambaye hupendi watu wajue kama una mtoto? Nakumbuka nilimwambia Shemu hapana, ila nimekuwa nikitamani siku moja nipate mtoto. Akaniambia kweli? Na nini kinazuia sasa? Nakumbuka nikamwambia Shem, mtu unaweza ukawa unatamani kupata mtoto, lakini yani si unajua ili upate mtoto, kwani mtoto unapata kimiujiza? Si unahitaji mtu wa kupata naye mtoto? Akaniambia sasa ina maana wewe umekosa mtu wa kupata naye mtoto? Nikamwambia kwani kupata mtoto na unapata tu na mtu yoyote? Hapana, unaangalia mtu ambaye unapata naye mtoto awe baba kweli, awe mwanaume kweli ambaye anaweza akawa mwema kwa mimi kama mama wa mtoto na kwa mtoto wangu pia, ambaye atamwangalia, yani kiufupi tu akamtake care mtoto wake hivyo. Akaniambia kwa hiyo unataka kusema jicho lako halijawahi kuona mtu ambaye anaweza akawa baba wa mtoto wako? Mbona uzungumzi kama unatamani kuolewa? Kwa hiyo unatamani tu kupata mtoto. Nikamwambia yani kuolewa ni sawa, Lakini sio wote tunaweza tukaolewa, lakini tunaweza tukapata mtoto. Kwa hiyo kwa mimi hapa sasa hivi hata nikipata mtoto naona ni kitu cha baraka, kwa sababu kuolewa nako ni baraka ambazo Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa kama umekosa unafanyaje? Basi mimi ndivyo ambavyo nilijieleza kwa shemeji yangu. Nakumbuka shemeji aliniambia, "Are you serious? Yaani unahitaji kweli kupata mtoto?" Nikamwambia kweli. Na kwa nini unasema hivyo? Yaani unahisi kama yani siko na maanisha anachokisema? Akaniambia nimeshangaa. Nimeshangaa. Nimefurahi sana tumepata muda wa kuzungumza. Nimefurahi sana na leo imekuwa ni siku special sana. Nikamwambia Shem, nashukuru. Asante sana. Mazungumzo yaliendelea. Sijui kwa nini Shem alishangaa maelezo yangu kwamba natamani kupata mtoto, natamani kuwa mama. Yani inaweza ikawa ndoa sio kipaumbele, lakini natamani sana kupata mtoto. Tulipoendelea kuzungumza, muda ukizidi kwenda na mimi nikiwa nimezidi kuchangamka, shemeji aliniambia, nielezee baba wa mtoto unayemtaka awe na sifa gani? Nikacheka, nikamwambia si baba awe na upendo. Awe na upendo kwa mimi mama na kwa mtoto ambaye itakuwa nimembeba tumboni mwangu. Hivyo tu vinatosha. Akaniambia anatakiwa awe na muonekano gani? Nikamwambia jamani Shem, ai tu mwanaume mwenye akili timamu, mwenye kujitambua hivyo. Akasema kimuonekano wa kimwili awaje? Sandra anasema nakumbuka swali hili nilimtazama. Nikamwambia Shem, mbona unaniuliza swali gumu sana, lakini mimi napenda mwanaume hivyo mrefu sio sana, alafu pia asiwe mnene sana, yani hivyo. Akaniambia sasa si kama mimi, yani kama mimi hivi, sema nikuelewe kama mimi yani, kwa sababu mimi hivyo mbona hizo sifa nazo. Sasa kwa nini uhangaike mtu akukupa mtoto, baba wa mtoto uanze kumtafuta na kati mimi niko hapa? Tukacheka kama matani vile. Kumbe tuna jambo letu. Tuna jambo letu. Mama aliniambia nikiwa naongea niongee sauti ya pili. Na ndicho ambacho sasa hivi nafanya. Naongea taratibu. Sauti ya pili. Usiongee sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza ni kali na choma. Usiongee ya tatu, ya pili. Kwa ndo unayoongea sasa hivi. Nasra anasema basi ilikuwa ni muda wa mazungumzo fulani. Kadri muda unavyosogea mazungumzo yetu ndivyo yalizidi kubadilika. Ndivyo yalizidi kubadilika. Kuhusu kutoka out, mimi na shemeji yangu dadangu anajua. Kwa sababu hata dada alisema utakuwa bored mdogo wangu, lakini nitaongea na shemeji yako atenge siku akupeleke sehemu hata ukale nyama, sawa? Umeelewa eh? Nikamwambia dada sawa. Kwa dada anajua kwamba leo shemeji kanitoa out. Yeye imagination zake ni kama ile kawaida ya miaka yote. Ni shemeji yake amemtoa out. Huja huku mjini mara chache chache, akija angalau tumpeleke out kidogo, enjoy mandhari, ale, anywe kidogo na vitu kama hivyo. Lakini out yetu leo imekuwa ya tofauti. Dada hajui. Hajui. Nasra anasema nataka nikuambie, mama aliniambia wanaume wanafanana. Mamangu aliniambia. Nilivyokuwa namwambia mbona huyu mwanaume hajawahi kuniangalia kijicho, yaani shemeji hajawahi kuniangalia katika jicho la matamanio. Mama aliniambia ni vile na wewe hujamwekea mazingira ya kuingia kwenye 18. Wewe mwanangu ni mrembo sana. Ukiamua kumuingiza mwanaume kwenye 18 anaingia. Ila kumuingiza mtu kwenye 18 kuna vitu muhimu unatakiwa uvifahamu. Sasa nakumbuka usiku huo shemeji aliniambia kuna siku moja ulikuwa umekuja na hizo pilika pilika zako za shughuli zako, nilikutazama sana, unataka kama kufanana na dadako, lakini wewe ni mrembo zaidi.
Jamani, shemeji kaniambia hii sentensi usiku huu jamani. Hivi kwa mfano, mtu ambaye niko katika mkakati kama huu, mtu akikutamkia hiyo sentensi, jamani, mchezo si ndio umeisha hiyo? Hapo tumeshamaliza. Hapo natamani kumwambia mama, kwisha, jambo limeisha mama, tu enjoy. Lakini nilibaki tu nikiwa na tabasamu, tabasamu la aibu. Mama pia hilo amenifundisha. Mwanamke huyu tu umekaa, yani umekaa kaa tu hapo mkavu mkavu. Mwanamke unatakiwa uwe soft, ujilegeze legeze, yani hivyo yani. Mwanamke ajulikane ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Kwa hiyo niko tu hapo yani natabasamu kwa aibu nini hivyo. Lakini ilikuwa ni usiku ambao naukumbuka katika maisha yangu. Maana tulitoka hapa, shemeji aliendesha gari na tukafika mpaka nyumbani. Tumefika mpaka nyumbani, yule dada wa kazi alifungua mlango, dada wa kazi akaenda kulala, na mimi moja kwa moja nikamwambia Shem, nafeel kuchoka, nataka nikajimwagie maji. Akaniambia kwa hiyo unasemaje? Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia hivi unasema kuhusu nini? Na maana hujui? Ina maana huyu mtoto tutaanza kumtafuta lini? Yaani kama matani hivi, mtoto tunaanza kumtafuta lini? Mimi nikamwambia Shem, wewe sema tuanze kumtafuta lini? Nikamwambia unataka mmoja au unataka mapacha? Akasema mimi hata wanne kwa mara moja, uwezo wa kulea watoto nao. Akacheka na yeye. Nikamwambia Shem, usiku mwema. Akaniambia nitakucheki kwa simu. Nikamwambia sawa. Niliingia moja kwa moja chumbani kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo niko katika hali ya uchangamfu sana. Sandra anasema nilimtumia mama message. Message niliyomtumia mama, nilimwambia tu mama, na mama moja kwa moja akanipigia kwa sababu mama anajua kwamba leo ndio ilikuwa jambo letu katika hatua za mwanzo. Nikamwambia mama, mama, out imekuwa ya matokeo makubwa sana. Hivi ni mimi tu mama nilisema, je, hili jambo tunalikamilisha leo au nifanyaje? Lakini hapa nilipo shemeji inaonekana yuko tayari hata kwa sasa hivi. Mama aliniambia hapana, kwa leo hapana. Nikamwambia kwa nini mama? Wewe ulisema hili jambo inabidi tulikamilishe. Akasema kulikamilisha sio swala la mahusiano ya kimwili. Umenielewa? Kwa sababu kuna jambo unatakiwa ufanye. Nilisema unapokutana naye mara moja ndo hapo hapo inabidi upate ujauzito. Kumbuka wewe hauendi kwa huyo kwa ajili ya kustarehe, unaenda kwa sababu ya kupata mtoto. Umenielewa? Kwa hiyo leo izuge. Lakini si umeona? Umeona jambo lilivyokuwa? Nikamwambia mama, ya kabisa mama. Nikamwambia jamani, shemeji anaongea vizuri. Akasema usiingie tamaa. Usiingie tamaa. Usianze kuniambia sijui nampenda na nini, hapana. Hapa tuko katika kutafuta namna ya kusolve tatizo. Nikamwambia sasa mama, akining'ang'ania itakuwaje? Akasema wewe ni mwanamke, kama umemuingiza mtu kwenye 18 ndivyo unaweza ukamzuia, hutakosa sentensi ya kumwambia kwa leo haiwezekani. Na sasa kama hii mipango imekuwa mizuri, usichelewe. Ikiwezekana kesho jioni anza safari ya kurudi, maana dadako atarudi huko, halafu tutafanya mpango, utakutana naye nje ya nyumbani kwake, na sisi tukiwa tumecheki mzunguko wetu, tumecheki mambo kabisa. Kwa hiyo utakapokutana naye tumemaliza. Nikamwambia mama sawa sawa, nimekuelewa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Nasra. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na leo tuko hapa pia tunaendelea mbele zaidi muda sio mrefu.
High definition. HD, HD, Jahazi.
Kuna mwanamke mkulima anayelisha familia na jamii. Kuna mwanamke mjasiriamali anayefungua milango ya ajira.
We Janet, wasikilize wateja hapo.
Kuna mwanamke fundi anayejenga na Rekebisha vitu kwa ustadi mkubwa. Kuna mwanamke mtumishi wa umma anayehakikisha huduma zinawafikia wananchi.
Tumia hizi dawa, pole sana, utapona.
Kila mmoja tayari amefika hatua fulani, lakini mafanikio ya leo yana nafasi ya kukua zaidi ya kesho, kuongeza maarifa, kuimarisha ujuzi na kuacha alama kubwa zaidi katika jamii.
Malkia wa Nguvu 2026.
Dar es Salaam kwenye mwezi huu wa kunyoosha imani, Clouds inakuletea Nyoosha Imani Iftar, aka wiki ya vya kuchimba na vya kuchinja. Njoo tie suna, tunaenda kunyoosha imani kitaani kwenye kila wilaya ya Dar es Salaam na kuungana na mamia ya watu mkekani. Watangazaji wako pendwa kutoka CMG wataungana na watu wa huduma kuhakikisha tunanyoosha imani pamoja kwa umoja. Kuna iftar, alafu kuna Nyoosha Imani Iftar. Kila wilaya itafikiwa. Baki Clouds kwa taarifa zaidi. Nyoosha Imani Iftar, nyoosha imani.
Star Times tumewaletea tena. Mteja wa Star Times Antenna lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi tukubusti kwenda mambo bure mwezi mzima, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 tu kwa mwezi tutakubusti kwenda Uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia Uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata ofa ya hadi siku 5 zaidi bure, huku kupitia ST Swahili ukifurahia tamthilia mpya kabisa Lavender Fields. Ushuhudie mwanamke aliyesalitiwa na kuibiwa mtoto wake akirudi kulipiza kisasi. Ni kila siku saa 3 kamili usiku bila kukosa tamthilia nyingine kali ya Reborn. Ukutane na visa vya binti masikini anayepandikizwa moyo wa binti tajiri aliyefariki kwa ajali. Ni kila siku saa 3 dakika 45 usiku kupitia Mambo TV Swahili. Furahia Bongo Movies na series kibao za kibongo. Watoto nao wakiendelea kufurahia Boonie Bears na katuni nyingine kibao kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10:15 jioni kupitia ST Swahili. Star Times, lipa tukubusti zaidi.
Mwezi huu Mchongo Pesa tunamsherehekea Buku kwa uwezo wake wa kubadilika na kuwa mamilioni, zawadi za nguvu au vyote kwa pamoja. Sisi tunamuita Tajiri Buku aka Tajiri wa Matajiri. Dunia inajua safari ya maelfu ya mamilionea wa Mchongo Pesa ilianza na buku tu. Hivyo kama una buku, jua funguo ya utajiri ipo mikononi mwako. Naongea na wewe Kibopa, Don Taita na Tycoon mwenye buku lako kwamba mwezi huu ni wako. Kuna ushindi wa zaidi ya milioni na mizawadi mfululu. Tajiri Buku, anza na buku, maliza na utajiri.
Shiriki sasa Mchongo Pesa kwenda namba ya kampuni 321333 na kumbukumbu namba ni neno pesa. Uwekezaji ni buku tu. Uchezaji ni kwa wenye miaka 18 na zaidi.
87.9 Clouds FM Moshi. Hili ndiyo Jahazi HD. Jahazi HD.
Ndio, tunazungumza maisha, maisha halisi ya kweli kwenye No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Mchongo Pesa leo kuna laki tano tano zinatoka kwa washindi 20, na hii ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3 kamili usiku. Katika hawa washindi 20, mimi imani kubwa niko nayo kwamba na wewe ni mojawapo. Kumbuka uwe tu na shilingi 1,000 za Kitanzania na ukapata shilingi 500,000. Jamani, ukipata 500,000 vipi sikukuu yako itakavyokuwa? Najua unaweza ukawa unahitaji mahitaji mawili matatu, clear mambo hapa ili sikukuu iende vizuri, basi 500,000 hii ipo kwa ajili yako. Cha kufanya, ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale lipa bill, namba ya kampuni weka 32 13 33, kumbukumbu namba weka neno pesa, kamilisha na buku yako hapo. Yes, baada ya hapo basi wewe endelea kungoja muda sio mrefu, kwa sababu kwenye kila saa kuna washindi wanapatikana. Laki tano tano hizi zinatoka nyingi jamani. Leo ni siku yako njema, Ijumaa yako ya kipekee kabisa. Nasra anashia nasi haya. Nasra anasema nilipata nafasi ya kukoga, nikavaa zangu night dress, nikatulia. Tupo hapa nyumbani na shemeji yuko room kwake na mimi niko kwenye room hapa.
Shemeji alinipigia simu akaniambia, umekusudia nini? Umekusudia tu leo nitese tu. Nikamwambia hapana shem, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia si ndo uje, njoo huku basi. Nikamwambia shem, I wish ningekuja, lakini leo siko sawa. Akaniambia yani hauko sawa kivipi? Nikamwambia yani sijui hata nikwambie utanielewa, lakini mwanamke akikwambia hivyo si unaelewa? Akasema oh, yeah, nimekuelewa. Sasa tunafanyaje sasa? Nikamwambia ndo hivyo, na wish iwe hivyo. Akaniambia kweli? Nikamwambia ya, japo sometimes nawaza, naogopa. Akaniambia unaogopa nini? Nikamwambia na sasa nisiogope? Shetani si ndio hivyo anakuwa ametupitia jamani. Akacheka akasema sio shetani. Hisia za watu wawili zinapoibuka sio shetani. Labda kama kuna uongo ndani ya hizo hisia za watu, lakini kama ni hisia za ukweli basi hayuko shetani hapo. Mimi nina hisia na wewe, basi pumzika, tutaongea zaidi. Nikamwambia asante. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Nasra anasema pamepambazuka asubuhi, dada alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Basi tuliongea na shemeji yako usiku, akaniambia nilimpeleka sehemu akala nyama, akawa amechoka, akataka kuwahi kurudi nyumbani. Nikamwambia ni kweli dada, si unajua tena mihangaiko, nilikuwa nimechoka sana. Akasema sawa mdogo wangu, basi mimi na mama huko pia tumekamilisha, tunamshukuru Mungu. Na mimi nikija tutaonana. Nikamwambia dada tunaweza labda tukapishana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia dada mimi nitageuza, yani leo leo hii nitageuza kwa sababu kuna vitu inabidi niende kule dukani, yani kwenye biashara yangu muhimu sana. Si unajua dada, hizi biashara ukikaa mbali, usimamizi ukikosekana hivyo, yani watu wanaharibu biashara. Akasema najua. Nikamwambia ndio hivyo dada, sasa lakini mimi naamini tutaonana. Akaniambia basi sawa, basi tamwambia pia na shemeji yako kwa sababu anajua bado upo, maana alisema utakuja tutamtoa tena. Nitamwambia basi. Nikamwambia hata usijali, utamwambia basi. Ila nawashukuru sana. Nasra anasema mipango hii tunaifanya katika usiri mkubwa, dada hajui. Lakini nilimwambia Shemu kuhusu kuondoka na akaniambia hatujapata muda tukazungumza. Nilichokwambia jana na kimaanisha, nina hisia na wewe. Nakumbuka nikamwambia umesema hisia za watu wawili zitakapoamka sio dhambi, lakini kumbuka wewe ni shemeji yangu. Kuwa na hofu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Na vipi kwa mfano ikatokea tukajikuta ni matani yanakuwa kweli, nikajikuta niko na wewe afu nikapata ujauzito. Sitaki kutoa ujauzito kwa sababu sitaki kufanya hizo dhambi. Nilimwambia shemeji hapa, kumbuka hapa sina pombe. Akaniambia yani upate ujauzito wangu alafu utoe ujauzito wangu wewe, inawezekanaje? Hakitawezekana hicho kitu. Nikamwambia umewaza ikitokea hivyo tutamficha dada, tusimwambie? Akasema kwa nini tutamficha? Wewe unaogopa? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu. Mimi nahitaji mtoto, na sio mtoto, nahitaji watoto. Nimeona jana mazungumzo yetu yameamsha kitu cha tofauti ndani yangu. Kukutana na mwanamke ambaye ananiambia anapenda watoto, anatamani kupata watoto na anatamani apate baba sahihi wa watoto, na mimi niko hapa. Unahisi kama kufanya hivyo tunaweza tukawa tumekosea sana? Nikamwambia nahisi kama tutakuwa tumekosea sana. Akaniambia mambo ya kupata mtoto yanaweza tukayazungumzidi kuyazungumza siku zijazo, lakini hisia ambazo tuko nazo ndio tunaweza tukaanza kuzizungumza zaidi. Hayo mambo mengine yanaweza katokea baadaye tukaona tunayafanyaje. Nasra anasema mazungumzo ya kihisia kati ya mimi na shemeji yangu Lakini kweli sikutaka kubaki hapa. Niliondoka. Mimi na dada tulipishana. Dada anarudi nyumbani kwake, mimi naondoka. Mpango ulionileta katika nyumba ya dada nimekamilisha. Sasa hivi shemeji ananipigia simu, ananiambia nimekumiss. Uko wapi? Unafanya nini? Mbona hujapokea simu yangu? Ndio simu ambazo mimi na shemeji tunazungumza sasa hivi. Mama aliniambia haya ni mafanikio ya 80%. Tumebakiza ni tonge tu la mwisho. Nilimwambia mama, sasa kwa nini siku zile kutaka mambo yakamilike? Alisema hapana, nilikwambia hauko pale kwa ajili ya kustarehe naye. Sasa tunafanyaje? Mama akaniambia kulingana na mzunguko ambao niko nao, ni majira gani ya kuonana na huyu mwanaume. Kwa hiyo tulipiga mahesabu na mama, na mama alinipa dawa nitumie, dawa ambazo zitarutubisha mayai. Kisema ni maandalizi, yani siku ya ile zoezi kufanyika isiwe siku ya kupita patupu. Tukishindwa raundi hii, tutajaribu raundi inayofuata, lakini na imani katika raundi tatu tutafanikiwa tu. Inawezekana ikawa ya kwanza, ya pili au ya tatu, lakini tujipe raundi tatu. Kwa hiyo ninajipa mara tatu. Nasra anasema basi nilifuata maelekezo yote ambayo mama yangu ananielekeza. Shemeji alinipigia simu mpaka usiku kabisa, yani saa 7, saa 7:30, saa 8. Naogopa hadi kupokea. Natuma message, namwambia wewe, kwa nini unanipigia simu usiku? Ananiambia pokea. Napokea simu, namwambia unanipigia simu sasa hivi uko umelala, dada akikusikia itakuwaje? Ananiambia mimi niko tu kwenye rumu yangu ya kufanya kazi zangu, siko chumbani kule kwa dadako. Namwambia kwa nini sasa hivi ni usiku? Ananiambia ni kwa sababu nimekumiss, nilitaka tu nisikie sauti yako. Namwambia wewe Shemu, hapana. Hapana Shemu, naomba uende ukalale, naomba uende ukalale, sio vizuri. Tulizidi kuchati sana na Shemu mpaka yale majira ambayo mama alisema ndo wakati sahihi wa kukutana na Shemu. Kwa hiyo hizo siku alizokuwa anasema tuonane tuonane, nilimkatalia. Kwa hiyo nilimpanga katika zile siku ambazo tulikuwa tumekubaliana na mama. Nilimwambia nimekumisi sana, tuonane basi. Nikamwambia siku, akaniambia sawa. Aliniambia shemeji, mimi siwezi kuja huko shambani, yani huko uliko, njoo mjini, nitatafuta sehemu nzuri ambayo tutakaa mimi na wewe. Nitamwambia mke wangu kwamba kuna emergency, so nina safari ya ghafla. Nikamwambia sawa. Nasra anasema basi hii ni mipango kati ya mimi na shemeji, wakati nikizidi kumpa feedback mama. Na kweli mimi nilitoka nilikotoka nikaja mpaka mjini. Shemeji alikuja kunipokea yeye mwenyewe, akanipeleka mahali ambako amechukua sehemu ya mimi na yeye kupata kuzungumza na mengine mengi ambayo tutayafanya pamoja. Shemeji alisema nataka tupumzike siku tatu, tuzungumze, tuweke mipango, mimi na hisia na wewe. Hii ndio sentensi ambayo shemeji alikuwa akisema, sio nakupenda, nina hisia na wewe. Basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Hizi siku tatu, siku tatu zilizogubikwa na mazungumzo ya nguvu, huku nikizidi kumpa feedback mama kwa kila hatua ambayo naipiga. Leo nazungumza na yakumbuka haya. Kila nikiyakumbuka haya ninasema mimi kwenye maisha yangu haya niliyoyapitia natamani kila mtu ayasikie. Kuna binti yuko mahali, kuna mama yuko mahali, kuna baba yuko mahali, asikie safari yangu, ajifunze kitu kupitia mimi. Ndio Asante kwa kusikiliza No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM katika siku njema ya leo ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 3 2026. Basi niseme asante kwa leo. Tutaendelea na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Nasra mpaka siku ya Jumatatu. Bado tupo ndani ya Jahazi HD mpaka saa 3 kamili usiku.